Sawa, lakini Pedro Goncalves toka amekuja mechi yake ya kwanza mwezi Aprili yule mpaka leo mechi yake ya kwanza Pedro mwezi Februari wakati anakuja kwa mara ya kwanza mpaka leo Katika mechi zote za ndani ambazo Yanga anacheza wameruhusu magoli 5 tu.
Ndio.
Katika hicho kipindi kuna nyakati wanamfunga mtu 6, 3, 4, hizo moja bila labda ziko 2 au 3.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu cha kimpira hata kimoja. Labda watuambie kwamba bwana huyu mtu kwenye uwanja wa mazoezi kuna kitu wachezaji hawaelewi. Of which sasa na sisi tutaanza kuuliza kwamba kama wachezaji hawaelewi alafu bado wanaongoza ligi kwa tofauti ya point 5, wakielewa sisi tutakuwa hatuna ligi kabisa hapa. Watuambie wanashinda shindaje mechi hizi.
Wanashinda mechi, Na hajapoteza.
Si umeelewa? Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo haipo justification. Mimi labda I can only think kwamba labda nani, unajua makocha wa kigeni huwa hawapendi kupangiwa vitu. Sawa.
Ndio.
So I'm really thinking, na pengine hiyo ndo sababu ambayo pia hata Romain Folz ilimuondoa. This guy is, yani wewe atakwambia kwamba bana wewe leseni yako ya ukocha iko wapi? Kwa wewe kunikosoa. Sawa, wewe labda kazi yako ni mhandisi, wewe kazi yako ni mchumi. Mimi sijawahi kuja kuingilia kwenye uchumi wa club au logistics. Kwa nini nyinyi mniingilie kwenye masuala ya I'm anticipating, sisemi kwamba hicho ndo kilichotokea.
Ndio.
Kwa sababu nikiangalia sababu za kimpira sizioni. Yaani hizo mimi ndo maana nikakuuliza kwamba hao influencers sijui chawa sijui mashabiki whatever it is, ambayo neno lolote tunaweza kuwaita, wana sababu gani ya kiufundi nje? Kwa mfano huo mfano uliotoa huo wa kufanya sabia yao. Sawa. Nikikuuliza wewe kwa unavyojua mpira, kocha alikosea au alipatia?
Kwa upande wangu mimi naamini kocha alipatia, kwa sababu kwanza kocha ndo anakopo uwanjani na yeye ndo anatazama mchezo na yeye anajua anataka nini, sio shabiki.
Na nikikuuliza sababu ya kiufundi kwa nini alifanya ile sababu, unajua?
Hapana.
Kama wewe ulikuwa uwanjani?
Nilikuwa uwanjani.
Yanga alikuwa amedominate ile mechi. Na walikuwa hawako kwenye shinikizo la kushambuliwa kabisa.
Sana.
Ni yani walikuwa wanashambuliwa kwa nyakati. Yani hapa imetokea kwa mfano incidents ya penalty ile few and far between. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo alimtoa beki akamuingiza forward kwa sababu aligundua kwamba sisi tunahitaji Tunahitaji watu zaidi mbele.
matokeo.
Hawa watu hawaji, kwa hiyo sisi tunazuia nini? Si umeelewa? Ni technical substitution kabisa, yani pure 100%. Sasa unavoniambia kwamba eti uwanja mzima uliinuka ukapiga kelele, mimi jibu ninalopata hapa ni kwamba uwanja mzima hawajui mpira. Na hilo ndo jambo la ukweli, mashabiki hawajui mpira. Mashabiki wanaujua mpira katika level ya mahaba ya nafsi yao kwamba bana mimi hapa sioni kitu ninachokipenda. Kitu unachokipenda ni kipi? Sawa, mimi hapa bana hii timu naona inapata matokeo kwa kustruggle, lakini hata unaposhinda bao 4 umestruggle pia.
Umestruggle pia.
Ingekuwa rahisi ungefunga goli 20. Sawa. Na kila mtu wewe ukitaka kujua kwamba leo mechi wachezaji walikuwa wana hangover ya dabi, angalia Simba nini kimetokea kwake. Naye kashinda 1-0 pia, hajashinda 10. Sawa?
Ndio.
Mwangalie Azam kwenye mechi yake na Namungo juzi. Kashinda 1-0 tu. Sawa? Huwezi kuwa wewe unashinda kila siku goli 6, goli ngapi? Mpira huko hivyo. Sawa? Kwa hiyo hoja yangu ya msingi hapa ni kwamba sababu za kimpira zile kwa nini kocha amefukuzwa hazipo. Mimi labda sababu ambayo inaniingia akilini, labda uniambie kwamba yule kocha amekuwa kichwa ngumu, vitu anavyopangiwa na mabosi wake, yeye anabisha, of which ni nature ya makocha ya makocha wazungu. Kwa hiyo amekuja wenzetu hawa Afrika wenzetu ambao tunaweza kuwa control kwa sababu ndo maisha yetu.
Na mimi kingine pia nachokiona hapo Kamanda Jeff, pia kocha Pablo aja kwenye dabi mbili pia hakuweza kupata ushindi. Kocha Pedro kwenye dabi tatu hapa hakuweza kupata ushindi kwenye dabi yoyote.
Unajua brother,
Naweza kuchungulia kama hivyo pia itakuwa ni sababu walikuwa wanatafuta tu kwa sababu kawezi kaja ili waweze kumtimua, kwa sababu Yanga wanaamini kwamba Simba wanaweza kumfunga wanavyotaka wao, kwa sababu walimfunga mara 6 back to back. Kwa hiyo kwenye hizi mechi tatu wanaona huyu kocha hajawahi kupata ushindi wowote dhidi ya Simba. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya msingi.
Kama kweli hiyo ingekuwa sababu, Simba wangemfukuza Fadlu siku nyingi sana. Sababu Fadlu alipoteza dabi 4 yeye kama yeye peke yake tu. 4 sijui 5. Sawa.
Ndio.
Lakini hizo dabi sio kwamba timu wanacheza vibaya kila siku. Kuna dabi kwa mfano ile Pacome alifunga goli ile ya ngao ya jamii.
Simba alitengeneza nafasi nyingi.
Yeah.
Kuna dabi ya Kayoko ile, kila mtu anajua kilichotokea.
Ndio.
Kuna dabi ile ambayo alifanya mistake Kamara, kila mtu anajua nini kilitokea. Sawa. Kwa hiyo huwezi kumcrucify Fadlu ukasema huyu kocha gani bwana anafungwa dabi zote hizi, lakini hizo dabi zenyewe umeziangalia amefungwa fungwaje? Na kama ukifuatilia vizuri hizi mechi zote za dabi utagundua kwamba momentum ya Simba kwenye hizo dabi zote including hizi wanazofungwa imekuwa ikipanda slowly, imepanda imepanda, sasa hivi hawafungwi tena. Sawa. Of which you can attribute that kwa kocha, lakini kitu kikubwa ambacho watu hawakizungumzi especially hao uliowataja hao.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho hawakizungumzi leo hii katika wachezaji wote ambao Yanga imewasajili, katika wachezaji wapya ambao wameclick 100% na wanafanya vizuri na timu ni wachezaji wawili tu.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Utamtaja Allan Okello, utamtaja na Depu.
Yeah.
Sawa. Nani mwingine kati waliosajiliwa wanafanya vizuri?
Hakuna.
Bado timu inabebwa na Djigui Diarra, usajili wa miaka 4 5 iliyopita, Pacome, Maxi, Duke Abuya ambaye yuko kwenye msimu wake wa pili, wachezaji wa ndani kina Mwamnyeto, Baka, Job, Yao, hao. Sawa. Hawa wengine karibu wachezaji 10, 15, 20 waliosajiliwa wengine hapa, nini kimetokea?
Hakuna.
Nani hapo afukuzwe kazi? Manake kama tunaweza tukaangalia Yanga imefunga 1-0 inaongoza kwa point 5, tunamfukuza kocha. Hawa ambao wamesajiliwa alafu leo hii wapo kwa mkopo Marumo Gallants wapi wapi huko, tunakubaliana kwamba wamefeli hapa. Nani afukuzwe kazi hapo?
Hapo unahusika na usajili sasa.
Au kina Godi Yanga sijui kina Mamau nani
Mfumau, Baraka Yanga.
wana maoni gani kwenye hilo eneo? Uliouliza ukasikia maoni yao?
Hawataki kumgusa kabisa mtu anahusika na usajili engineer.
Hebu mimi nakupa homework.
Ndio.
Fanya hiyo kazi kwa niaba yangu.
Yeah.
Sema bwana kamanda kanituma niulize haya maswali, usikie nini watakachokwambia.
Ndio. Bwana, ujumbe umefika, nitabidi nikawaulize hili swali.
Umeelewa sijui?
Nimekuelewa kamanda.
So ni anyways ndo mpira wetu, lakini tutafanyaje bwana, ndo maisha hayo.
Ndio mpira wetu. Unahisi pia mpira wetu unaendeshwa na mahaba mashabiki?
Absolutely, kwa sababu si umetoka kuniambia hapa wewe, just imagine mashabiki wamepiga kelele 90%, lakini wamepiga kelele kwa kitu ambacho hawakijui. Kocha yeye kaona kabisa kwamba bwana, hii timu sihitaji beki wa ziada. Yaani hapa hawa watu watatu hawa wanaweza wakakaa vizuri kabisa, hawako sio tishio, mimi nataka magoli mbele. Watu wakazomea. Sawa. Manake hao na hao ndo watu wanaosikilizwa.
Na ile sababu ililipa.
Na hao ndo watu pia ambao wengine wanapandikizwa, wanatumika kujustify baadhi ya maamuzi, ndio maana umewataja hapo. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo na pia kitu kingine ambacho watu hawapaswi kusahau, viongozi wa mpira Tanzania sio experts wa football, ni mashabiki tu kama mashabiki wengine. Sawa. Kwa hiyo hao viongozi reasoning yao ni kama hao hao uliowataja tu. Yaani wote ukiwaweka kwenye kapo moja hapa wakawa wanazungumza mambo ya mpira, wote akili zao ziko sawa sawa. Umeelewa? Na ndio maana yani ikitafutwa justification ya kwa nini tumfukuze kocha, tutaambiwa kwamba mashabiki walizomea. Tunarudi kule kule kwamba viongozi sio experts wa mpira, kwa sababu kwangu mimi nitamheshimu kiongozi kama kuna muda anatoka na anamdefend kocha kwamba guys, ligi yetu ni ushindani, mnajua eh. Hatuwezi kuwa tunashinda sisi kila siku.
Kila siku ya.
Hatuwezi pia kushinda kila siku vile tunavyotaka sisi. Sawa? Kiongozi atoke kwamba jamani, nyinyi mashabiki mnawakilisha nembo ya klabu yetu, msitukane watu, msizomee, yani hebu kuweni waungwana. Ushai kumsikia kiongozi anafanya hivyo hata siku moja?
Hapana, sijawahi.
So viongozi nao ni watu oya oya tu kama mashabiki wanaowaongoza. Yani there's no way leo hii kwa mfano uende kwenye zizi la kuku mkute kondoo mle ndo anawaongoza, utamkuta kuku mwenzao ndo anaongoza.
Kweli.
Umeelewa? Ukienda kwenye zizi la kondoo huwezi kumkuta nani mbwa ndo anawaongoza, utamkuta kondoo mwenzao.
Hiyo kweli haiwezekani.
Umeelewa eh?